You and your friends.
Bring your impeachment.
And you are saying we are extorting just because we are asking you questions.
Bring your
We'll ask Honorable Kibagendi to actually stop.
We will not allow you to intimidate us with your
Listen, listen,
Kibagendi,
nonsense.
We have closed two of your hospitals and we'll close more.
Honorable Kibagendi, you made your point. Honorable Kibagendi, Honorable Kibagendi.
We have closed two of your hospitals and we'll close the third one.
I don't own a hospital anywhere.
Honorable Kibagendi, please.
We will close the third one.
This is nonsense.
Honorable Kibagendi, you cannot,
We cannot allow such a hostile witness to come here.
The chair, I'm chairing this, and I asked you.
You are not chairing. He's the one who is chairing.
No.
He's telling you what to do.
No.
It is true. You are intimidated by this man.
No.
Mimi hauwezi nitisha. Wale mimi huwezi nitisha. Me, I fear no one.
Let's take the next step.
This nonsense you're bringing to this country has to stop.
Honorable
Mnaibia watu hapa.
Leo Duale ameonyeshwa dust na MP Anthony pale parliament. Hey, I want you to watch this video because MP Anthony now claims that it is Aden Duale who is stealing from Kenyans through SHA. Watch this video.
We are not your children. Unakuja kutusomea hapa. Who are you?
Let me take this chair.
No, we will not allow you. Just because you are the president's friend, we will not allow you. Are the extortion. You are the thief. You are stealing from SHA.
Kibagendi, you are You are out of order, Honorable Kibagendi.
I'm not extorting from anyone. You and your friends are stealing from SHA.
You are out of order.
We have closed your office.
Where?
Hospitals.
Where? I don't own a hospital.
And if possible, we will charge you in a court of law.
You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA.
No.
You and your friends.
Bring your
And you are saying we are extorting just because we are asking you questions.
Honorable We'll ask to interact directly with any other member.
Chairman, you are harassing members. Who are you? You think you can intimidate us?
Chairman, We will write to the speaker.
We don't fear you.
This gentleman should not be in this committee.
I will be in this committee.
because of conflict of interest.
I have.
Point of order, Honorable Chair.
I will
Point of order, Honorable Chair.
I will continue.
Point of order, Honorable Chair.
Let me take this.
And I'm the last person to be intimidated.
Waziri, it is not in your place on how this meeting is conducted.
Thank you, Chair.
Now, go and read the what you have allowed you to read. Do not make any comments on any direction of any nature.
Thank you, Chair. We will tell the people of Kenya what is right.
Proceed. Proceed. Proceed.
But Chair, I agree with you. But
William Ruto, kama watu kama Duale ndio unategemea wakusaidie, ndio you create your legacy kama president, umeanguka, umeanguka. People like Duale ndio wamefanya serikali yako inatusiwa kila wakati. How did you remove Duale from the ministry, I mean from pastoralism? Mtu anasimamia mambo ya ngamia na ng'ombe na kondoo na mbuzi, akuje kwa kulead a serious docket ya life yetu kama Wakenya. Unakumbuka Duale, kuna wakati Isaac Ruto alikuwa anatembeza ile agenda ya pesa mashinani. Duale is in record, in quote, he said, "Hii pesa si ya mamako bwana." Alikuwa anajibu Isaac Ruto. Isaac Ruto mwenye alikuwa anatetea pesa isitoke central government ikuje mashinani. Duale alitake the lead, akaenda kusomea Duale, I mean akaenda kusomea Isaac Ruto kwao nyumbani Bomet. I remember. Leo hii Duale tunataka uwajibike. Pesa imepotea ya SHA yenye Wakenya wanalipa. Anthony Kibagendi, member of parliament from Kitutu Chache South, na committee ya health pale assembly mahali walikuwa wanahoji huyu kiongozi huyo Duale. Duale amefika pale ameleta pride, arrogance, instead ajibu maswali. Kibagendi is not talking to you as Kibagendi. Kibagendi is a member of parliament who is representing people of Kitutu Chache South, and again a member of parliament mwenye ana represent the people of Kenya. Wenye wanaangalia issue na committee, that's why he's in that committee. We are paying him salary from our taxes. So him asking you questions, you don't run away. Tulikuwa tunaangalia hiyo kitu live. Wakenya tulikuwa tunaangalia venye utawajibika Duale. Sasa mtu kama wewe ndiye Ruto anategemea. No wonder ukisikia story ya one term, you are the people contributing to this narrative of one term, misleading William Ruto. You are doing less as a waziri.
Huyo mwanamke ako kwa hiyo docket. Kuna huyo mwanamke dada na napenda kazi yake. Hata wakati wa Uhuru Kenyatta she was serving as a PS, Mercy Mwangangi. Anafaa kuwa mkubwa wako kwa hiyo docket. Sababu is reasonable, anaelewa mambo ya maisha ya mtu na kuendelea. Ruto ungemwacha Susan Nakhumicha aendelee na hiyo kazi, hiyo docket. Ungemwacha yule mama. Susan Nakhumicha was 10 times better than Duale. I'm telling you the truth. Duale will contribute to zero support to your re-election. That docket uliweka Duale is more dangerous. Na ndio naulizanga kila wakati, Ruto, nani mshauri wako? Mpaka kuchagua mtu kama Duale kuserve in such a serious docket. Sasa hivi anaulizwa kuwajibika, anaanza kuleta arrogance, pride. So we are seeking. Basi kama umekataa kusikiza committee, umekataa kusikiza Kibagendi na chairman wa health, sisi wananchi tunakuja uwajibike mbele yetu. We are coming for you, Duale. Bwana, elewa hata hiyo docket uko nayo si ya mama yako. That is the point. Venye ulimwambia Isaac Ruto hiyo pesa si ya mama yako, na sisi tunasema hapa hiyo docket uko nayo Duale si ya mama yako. Another Kenyan can serve in that docket.
Majamaa, mimi naomba ni bulana. So pale kwa parliament leo kumekuwa na committee ya nini ya kuuliza maswali za health. So nani amekuwa huko? CS wa health anajulikana kama Duale. So Duale kidogo kidogo uko napiga hiyo session yao hapo, ikiwa tu imeshika imeshika. Moja sasa fulani anajulikana kama Anthony. Sio Anthony, ni MP fulani area wapi huko Kisii County. Na kwa man aye amepashana hapo na Duale aje. Akaambia Duale, wewe hakuna kitu ukaniambia. Mimi nakwambia ni bulanda aje. Huko sasa ina chacha alafu Duale anaambia Mujasti atamcharge. Mimi nakwambia ni bulanda aje sasa hapo, noma noma. Wanafaa patiwe time kwanza chukua juu ni bulanda. Hapo imechacha. Ni noma.